Kwa majina naitwa Rosemary Francis Mwajeka, nasoma chuo cha VETA Nkasi, fani ya ushonaji, mkoa wa Rukwa. Nimeamua kujiunga na hii fani kwa sababu fani ya ushonaji ni fani ambayo mimi hapa kwangu mimi inanipa faida, inaniingizia kipato muda wote. Kwanza inaweza ikanifanya niweze kujiajiri au kuajiri watu wengine pia. Sasa hivi na mwaka mmoja, huu ndo mwaka wangu wa pili. Nimejifunza vitu mbalimbali. Nimejifunza kushona suruali, nimejifunza kushona sketi, nimejifunza kushona kaptula, mashati ya shule na mitindo mbalimbali ya nguo. Na ushonaji ni fani kama fani nyingine ya kiufundi. Naamini kwamba wote tunaweza na wote tunaweza kushona. Sio kwa mwanaume, sio kwa mwanamke. Na wote tunatakiwa tuhamasishane ili tuweze kufanya kazi zaidi. Kwa sasa hivi nimeshanunua mashine na cherehani yangu, na nyumbani kwetu nimeshafunguliwa sehemu ambayo ni ofisi yangu mimi ya kuwa naitumia kushona nguo. Kwa kama siku hizi nipo huku chuoni, kule naacha mtu mwingine wa kuendelea, ila nikirudi napokea tena kazi yangu kuendelea nayo. Mtaani tunapata kazi za kufanya hivyo hivyo. Tunapata kazi za kufanya na huku tukija tunaendelea tena kujifunza zaidi. Kwa watu ambao wanadharau fani ya ushonaji, hususan kwa boys, waende labda miji mikubwa hii. Wanaweza kukuta mafundi wa kiume ambao ni wengi, yani wengi wao ni wa kiume, wana labda kiwanda cha kutengeneza labda nguo hizi kwa mfano za jeshini, labda jeshini wana kiwanda cha kutengeneza hizo nguo za jeshi. Unakuta mafundi wengi ni wa kiume. Kwa akienda kule, yani haina kudharauliana. Wote tunatakiwa tufanye kazi pamoja, tupendane kwa mshikamano, tunaweza hata tukaendeleza nchi yetu kwa ujumla. Naambia vijana wengine ambao wapo karibu hata ambao wako mbali, chuo cha VETA ni chuo ambacho kinatoa ufundi, yani kinatoa mafunzo kwa watu wengine na kinaweza kikawasaidia pia kwa fani ya umeme, kwa fani ya sekretari, fani pia ya ushonaji. Kuna fani mbalimbali ambazo mtu anaweza akapenda kwenda na akaenda kusomea na akaweza kufanya kazi yake. Kwa mfano ufundi bomba. Ufundi bomba unaweza hata ukapata kazi idara ya maji. Unaweza ukapata kazi hata idara ya maji ukawa unaendesha maisha yako pale, unapata mtaji wako vizuri, unaweza hata ukawa unalisha familia yako kupitia kazi unayoifanya.